Baada ya kuwa tumesha taka shukrani na ufunguzi mzuri wa darasa letu, ilengo ni watu wafahamu. Tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa jina lake. Sasa tunaenda katika utabiri. Tumeangalia katika darasa zilizopita tukaona timu nyingi tumetumia za kwetu nyumbani. Sasa tunataka kwenda katika timu za nchi za wenzetu. Tutaangalia kuna mchezo uliocheza tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2017. Siku ilikuwa ni Jumamosi. Huu mchezo ulikuwa ni kati ya timu mbili ambayo ni, kwa hiyo ukiangalia hizi timu Atlético Madrid dhidi ya Barcelona waliocheza tarehe ngapi? Tarehe 14 mwezi wa 10 2017, siku ya Jumamosi. Tumeelezea vitu vya kuchunguza zaidi ni hizi tarehe. Hizi ndio vitu vya kuangalia zaidi na ndio kwenye siri kubwa, kwa sababu huku tulishajua hizi herufi lazima tuzibadili, tuzipeleke kwenye namba. Huku kwenye tarehe imeshakuja namba, hatupati tabu. Na mnapata tabu kwa sababu mnaendelea kusoma, kwa hiyo msiwe na haraka. Kuna vitu vingi ambavyo nitaelezea. Kwa hiyo tukiangalia tarehe ya kwanza, ile namba ya tarehe ya kwanza ni 1. Kwa hiyo 1 hapa tunasema tuhitaji, tunaikata. Kwenye 4 tunatumia. Ni mambo rahisi tu. Kwa hiyo kwenye 4 tulielezea kwamba alfardu ashrafu minazauji katika lugha kule, kwamba hizi namba ni za kuangalia sana. 5, 7, 9. Halafu kuchini kuna 2, kuna 4, kuna 6 na kuna 8. Na namba tunajua ni 1 mpaka 9. Hivi vitu sio vya kupuuza, ni vya kuchunga sana. Kwa hiyo tulipoangalia hapa tukaona ni namba 4 iko chini. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutumia herufi 2 au herufi 6 au herufi 8. Tuna nafasi hiyo. Lakini kwa kuwa imeshakuja 4 moja kwa moja, basi siri yetu itakuwa hapa, ndio kwenye siri, na ndipo tutakaposhughulika napo. Sasa hapa tutachokifanya, manake tunachukua sasa herufi 1, 2, 3, 4 kwenye Atlético Madrid, manake tutatumia Atle. Alafu kwenye Barcelona tutatumia 1, 2, 3, 4 ambayo itakuwa ni Bars hivyo. Kwa hiyo msipate tabu yoyote, wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, tuwe na amani. Kwa hiyo msingi wa hapa tumeshajua siri yetu iko kwenye namba 4. Kwa hiyo hapa tunachokuja ni kuzipa namba tu, A 1 na namba T 20 na L 12, L hii hapa 12, alafu na E ambayo ni hiyo tunaipa ni 5. Kwa hiyo tunapata 21 na 12 itakuwa 33, na hii hapa itakuwa ni 38. Na Barcelona B ni 2, A 1, R tunaipata iko kwenye 18 na C tunaipata ni 3. Mambo yako rahisi tu, muhimu ni kuchunga kanuni. Kwa hiyo tunajumlisha hii na hii hapa ni 3, 18, 21 na 3, 24. Kwa hiyo utaona hapa kinachokuja umeshafanikiwa kwamba 38 inagawika kwa 2, 24 inagawika kwa 2, 14 inagawika kwa 2. Kwa hiyo mchezo wetu wa tarehe 14 mwezi wa 10 2017 dhidi ya Atlético Madrid na Barcelona itakuwa ni draw. Na ndivyo ilivyokuwa. Sasa draw ilikuwa ni kwa ngapi kwa ngapi? Kawaida ya draw inaweza ikawa ni 0 kwa 0 au ikawa 1 kwa 1 na kuendelea. Lakini mchezo wa hii siku ilikuwa ni Moja kwa moja. Umemaliza. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapa, wapendwa watazamaji wangu, hakuna wasiwasi wowote. Na ukizihesabu namba utakuta herufi, utaona 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Hapa kuna herufi 14 na hizi 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Hapa kuna herufi 9. Na michezo ya aina hii mara nyingi herufi moja zaidi nyingine imekuwa ni chache, huwa inatuashiria draw. Lakini hatuwezi kwenda hivyo mpaka uwe mzoefu zaidi katika masuala ya elimu ya namba. Asanteni sana watazamaji wangu, wale wenye maswali mbalimbali mtaendelea kuniuliza, na pia tusisahau siri kubwa katika mambo haya. Siri kubwa huwa haishii kwenye namba. Siri kubwa huwa inakuja ni katika pray. Mimi ninapoona swala kama hili, nikipewa kazi nikasema nataka Atletico imfunge Barcelona, ni hapa hapa nitachokifanya, nitajua mimi ninachofanya ili Barcelona afungwe na Madrid au Atletico afunge Barcelona. Kwenye siri kubwa tunaipata iko hapa kwenye kuomba. Sasa unaombaje na kuwaje itategemea wewe na ujuzi wako. Asanteni sana, karibuni sana katika channel ya Maalim Abalhasan Jumar. Kwaherini.